Ni kauli ya wananchi wa kijiji cha Kongeni wilaya Kaskazini A Unguja wakati wakipatiwa elimu kutoka kwa maafisa wa shirika la umeme Zanzibar ZECO kuhusu utumiaji sahihi wa huduma ya umeme katika maeneo yao. Wamesema baadhi ya maendeleo katika kijiji chao yako nyuma kutokana na kukosa elimu ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo, na hivyo ujio wa maafisa hao utaondoa matatizo yanayojitokeza.
Utumiaji wa elimu ya umeme hatujafahamu, kwa sababu kitu uwe nacho ndio uweze kujua. Kutokuwa na hicho kitu utajuaje? Hata mtoto unamchukua mdogo unampeleka nasari ili afuate nini? Kufahamu. Sasa siwezi kusema kwamba tutakuwa tunaujua. Uchache tutakuwa wawili watatu, wale watembezi wanaweza kujua, lakini si kweli kwamba nitaweza kuonyesha mji mzima huu kwamba umeme unatumiwa sampuli hii au namna hii. Lazima tupate elimu au mwalimu.
Kwa upande mmoja, kwa sisi tuna haki kidogo tumenyimwa, kwa sababu kitu cha maendeleo kinapokuja kinataka kiwafikie watu wa kijiji na watu wa kando ya kijiji, pale ndio tutakuwa okay na maendeleo yatapatikana endelevu. Serikali inashauri kwa upeo wake na nguvu zake, basi tufikirie hili suala, itufikishie kama wananchi wengine walio sehemu nyingine, ili tupate kutumia na sisi kama tufaidike kama wanavyofaidika wenzetu.
Naye afisa uhusiano shirika la umeme Zanzibar Haji Juma Chapa amesema ameamua kutoa elimu ya utumiaji sahihi ya umeme kwa wananchi hao kutokana na huduma hiyo kuwafikia katika kijiji chao.
Hii utoaji elimu ni utaratibu ambao shirika la umeme hivi sasa hivi imeweza kujiwekea kuweza kutoa elimu kwa wananchi hususan ya matumizi ya umeme, na zaidi tunakuwa tunapendelea sana kwenda katika vijiji ambavyo hii huduma ni mpya, maeneo ambayo mapya yale kuletewa hii huduma ya umeme, na kwa sababu unajua kwamba umeme una changamoto zake nyingi. Kwa hiyo ili kuweza kuziondoa hizi changamoto mapema, ndio mara nyingi tunakuwa tunakwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutoa hii elimu.
Akitoa ufafanuzi wa hatua za utoaji wa elimu kwa wananchi wa maeneo mbalimbali, afisa masoko wa ZECO Hafidh Suleiman Musa amesema ni mwendelezo wa shirika hilo kuwapatia elimu kutokana na madhara yanayojitokeza kwa baadhi ya wananchi wasiotambua athari ya umeme.
Hicho kijiji kuja kutoa elimu kwamba wananchi unawapa elimu waweze kujua umeme ni nini, mazingira yako yakoje, unawezaje kupata umeme, ukiwa pesa zako kidogo utafanyaje, umeme athari zake ni zipi. Na kwa kuwa ni tatizo hili na kuna vijiji vingi ambavyo kila Jumamosi au Jumapili tunakwenda kila kijiji kwenda kutoa elimu, iwe kusini, iwe kaskazini, iwe mjini. Wananchi wa hapa tutawapa elimu kwa sababu tumefika na wapo wawili watatu, tutawapa elimu japo kidogo ili waweze kuipata, kwa sababu tayari wanataka kutumia huduma ya umeme, na kwa sababu hawafahamu zile njia, tutawapa elimu.
Ni maoni ya wananchi wa kijiji cha Kongeni ambao wamezungumzia kuhusiana na ukosefu wa elimu ya matumizi sahihi ya umeme. Lakini shirika la umeme Zanzibar kupitia maafisa mbalimbali wamefika katika maeneo haya na kuwapatia elimu wananchi hawa ili waweze kujua matumizi sahihi ya umeme, ikiwa serikali hii ya awamu ya 8 ikiendeleza maendeleo mbalimbali kwa wananchi wake katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki inayostahili. Kutoka maeneo ya Kaskazini A, mimi Jasa Kombo, ZCTV habari.